Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kutangaza jezi zake mpya itakazoweza kutumia katika shirikisho, kombe la shirikisho, leo hii klabu ya Simba pia imefuata na kuweza kufanya suala hilo hilo la kuweza kuzindua jezi itakayotumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo tunafahamu kwa Yanga wadhamini wake wameweza kuja wadhamini wapya ambao wanatajwa kuweza kuweka kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 1.5 tofauti na klabu ya Simba. Sasa Simba leo hii wameweza kutangaza jezi yao mpya ambayo wengi wameweza kudai kwamba jezi hiyo imekuwa ikifanana na jezi ya Arsenal. Sasa lakini wadhamini wameweza kubakia ni wale wale M-Bet, ambapo wametajwa kuweza kuweka kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 2.3 katika michuano hii, ambapo kampuni ya Simba itaweza kutumika kuitangaza brandi ya M-Bet, ambapo tunafahamu klabu ya Simba pia inadhaminiwa katika ligi kuu Tanzania bara na kampuni hii ya M-Bet. Mashabiki wameweza kufurahishwa kutokana na jezi hiyo kuweza kuwa na muonekano mzuri, ambapo leo hii Vunjabei ameweza kutangaza rasmi jezi hiyo kuweza kupatikana katika maduka yote, ambapo anataja kwamba jezi hiyo itaweza kuuzwa kwa bei ya shilingi 65,000 za Kitanzania kwa jezi moja, ikiwa lengo ni kwamba kuweza kukuza brand, lakini pia kuweza kufanya maendeleo zaidi kutokana na kwamba jezi hizo ni imara na ni tofauti na jezi zingine ambazo zimewahi kutoka. Lakini pia klabu ya Yanga siku ya jana iliweza kutangaza jezi zao kwamba zitaweza kuuzwa kwa kiasi cha shilingi 50,000, na tumeona mwitikio mkubwa siku hii ya leo ambapo imeweza kutangaza vituo ambako jezi zilikuwa zikipatikana na watu wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kununua jezi hizo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho wamekifanya klabu ya Simba? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama out, chao.